Barani Afrika, G25. Ni mkutano uliofanyika kwa mafanikio makubwa. Ndugu zangu, mkutano huu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliuandaa kwa ushirikiano na shirika la kahawa barani Afrika, yani Inter-African Coffee Organization, IACO, inaitwa IACO, IACA. Na sisi Tanzania ndio tulikuwa wenyeji. Huu ulikuwa ni mkutano wa tatu kama ambavyo tulisema, na umefanyika tarehe 21 na 22 ya mwezi huu Februari katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center ulioko hapa Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu, kwa sababu uwepo wake ulipeleka ujumbe mkubwa duniani katika ulimwengu wa kahawa juu ya namna gani nchi yetu ipo serious na mkutano huu. Ulikuwa na washiriki wengi kama ambavyo niliwaambia kabla ya mkutano, tumepata washiriki zaidi ya 2000 wametoka nchi mbalimbali, na wakuu wa nchi waliokuja hapa wote mliwaona kutoka nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, waliwakilishwa na mawaziri wa kilimo, na rais wa Ethiopia aliwakilishwa na naibu waziri mkuu ambaye pia alihudhuria mkutano huu na alifurahi sana kuona namna ambavyo nchi yetu inapiga hatua kubwa, kwa sababu katika uzalishaji wa kahawa barani Afrika nchi zinazoongoza Ethiopia, Ivory Coast, Uganda, tunafuata sisi. Kwa hiyo huyu naibu waziri mkuu wa Ethiopia alifurahi kuona nchi yetu namna ambavyo inafanya kazi kubwa ya kusukuma mbele ajenda ya kufanikisha maendeleo ya kahawa barani Afrika, kwa sababu takwimu zinaonyesha soko la kahawa duniani lina thamani ya dola za Marekani bilioni 500, lakini sisi Afrika tunanufaika kwa dola bilioni 2.5 tu, sawa na asilimia 0.5. Sasa ni lazima tuanze kutoka huko. Sisi hapa Tanzania tumeanza kupiga hatua kubwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye kahawa, tumeongeza uzalishaji wa kahawa kutoka tani 55,000 tumefika tani 85,000, lakini pia tumeongeza mauzo ya kahawa kutoka dola milioni 170 na sasa tuko dola milioni 240. Lengo letu ni kwamba tufike dola bilioni 1 ifikapo mwaka 2030. Sasa tukifika huko tutakuwa tumeongeza mapato mengi sana na hata uzalishaji wetu wa kahawa utakuwa umefika tani 300,000 kama ambavyo tumeripoti kwenye mikutano iliyopita. Sasa lengo langu leo ilikuwa niwaambie nini matokeo ya mkutano huu mkubwa ambao ulifanyika kwenye nchi yetu. Cha kwanza, mkutano huu wa tatu wa kahawa umechangia kuitangaza Tanzania katika ramani ya kahawa duniani kama nchi ya mfano iliyoweza kuweka zao la kahawa kama zao la kimkakati na kutoa fursa ya upatikanaji wa aina mbalimbali za kahawa kwenye masoko ya Afrika. Hili lilikuwa ni jambo muhimu kwa sababu tulihitaji kupeleka ujumbe duniani kwamba sisi ni wazalishaji wa kahawa. Kwa hiyo kwenye safari yetu ya kwenda kufikia uzalishaji wa tani 300,000 ni lazima dunia ijue ili tuongeze wigo wa watu wanaotaka kuja kununua kahawa kutoka hapa Tanzania. Lakini pia kupitia mkutano huu wa IACO, shirika hili la kahawa duniani limeahidi kuleta miradi mingi mbalimbali ya kuendeleza zao la kahawa hapa Tanzania. Kwanza limeahidi kujenga kituo cha umahiri cha maendeleo ya kahawa Dodoma. Tunajenga pale The Coffee Center of Excellence. Kituo hiki kitatumika kutoa elimu na kujenga uwezo wa wataalamu, kuhamasisha uongezaji wa thamani na kutoa taarifa mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa zao la kahawa. Jambo la pili, kwa tutakapofika mwaka 2035 wakati uzalishaji wetu umefika tani 300,000 kwa mwaka, manake tani 150,000 ni lazima tuzisindike hapa hapa Tanzania. Tukizisindika hapa Tanzania, tutakuwa kwanza tumeongeza ajira kwa vijana wetu, badala ya kuzisafirisha ajira kwenda nje ya nchi. Tutakuwa tumeongeza uzalishaji, mapato, kwa sababu ukiuza kahawa ghafi na ukiuza kahawa iliyosindikwa, thamani ni tofauti na bei na fedha unapata tofauti. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza mapato yanayotokana na kahawa. Lakini sisi hapa Tanzania tunao mkakati wa kuongeza thamani ya kahawa. Mkakati mkubwa tumeutengeneza, kwa sababu huwezi ukasema tu tutafika tani 300,000 alafu huna mkakati mahususi utakao kuwezesha kuongeza uzalishaji. Kwanza kwenye mkakati wetu tunataka kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa, na katika jitihada za kuongeza thamani na kupunguza utegemezi wa soko la nje na pia sera nzuri za uwekezaji, wadau wa kahawa wamewekeza katika viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa, ambapo hivi sasa tunavyo tayari jumla ya viwanda 28 vya kukoboa kahawa vinavyomilikiwa na sekta binafsi, vinamilikiwa na vyama vikuu vya ushirika na vile vinavyomilikiwa kwa ubia kati ya serikali na vyama vya ushirika ambavyo vipo katika maeneo yote ya uzalishaji wa kahawa nchini, na uwekezaji huu unakidhi mahitaji ya tasnia ya kahawa katika kuongeza thamani kwa sasa, kwa sababu uwekezaji mkubwa huu uliofanyika kwa kahawa yetu hii unatosha, lakini tunapokwenda kuongeza tunahitaji pia kuongeza viwanda hivi. Lakini katika mkakati wetu huu pia tuna mkakati wa ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa. Sasa tunavyo viwanda viwili vikubwa vya kuongeza thamani ya kahawa ambavyo vinatengeneza, kwa lugha ya Kiswahili tunasema kahawa mumunyifu. Sasa kama hakuna mabingwa wa Kiswahili hapa, itabidi mjiongeze. Kahawa mumunyifu kwa Kiingereza inaitwa instant coffee, ambavyo ni vya kipekee katika ukanda huu wa Afrika, na ni vizuri kuwatia moyo na kuwapongeza wote waliojitokeza kuviwekeza. Tuna kiwanda cha Imimza kilichopo kule mkoani Kagera kinachomilikiwa na Amir Hamza, lakini pia tuna kiwanda cha Tanika kinachozalisha brand maarufu ya kahawa ya unga inayotumiwa hapa nchini inaitwa Tanica Kef na Afrikef. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa kinafanya kazi nzuri, niwapongeze sana. Viko viwanda vingine vidogo vidogo, lakini angalau hivi ni vikubwa, kwa sababu hata mimi nilikuwa Songea kule nikiwa mwandishi wa habari kama nyinyi, kuna viwanda kule Mbinga na vinatengeneza instant coffee, ni kitu kizuri. Kwa tunahamasisha watu wengine wajitokeze. Kahawa ipo katika mtindo mbalimbali, labda niseme hivyo. Iko hiyo mumunyifu, lakini ziko za aina nyingine nyingi na ina mazao mengi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu mbalimbali kujitokeza kuzalisha. Lakini pia jitihada za kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa imetuwezesha katika ujenzi wa viwanda vya kukaanga kahawa, roast and ground coffee 37 ambako viko katika maeneo mbalimbali nchini. Kahawa inayoongezwa thamani katika viwanda hivi inatumika katika migahawa ya kahawa, yani cafe bars, coffee bars, inatumika maofisini na wauzaji wa kahawa wa mitaani, yani Sasa katika mkakati wetu wa maendeleo wa tasnia ya kahawa wa 21-25 umeweka lengo la kuongeza matumizi ya kahawa nchini kutoka matumizi ya sasa ya 7% ya kahawa yote inayozalishwa nchini ili tufikie 15% inayozalishwa nchini. Serikali imeendelea kuhamasisha matumizi ya kahawa nchini kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuhamasisha ufunguaji wa migahawa ya kisasa ya kahawa kwenye miji yote na majiji yote. Tunahamasisha watu waweke mijini mwao kahawa hizi, na tunawapongeza sana Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Moshi. Mwitikio umekuwa mkubwa. Lakini pia serikali kupitia bodi ya kahawa inaendelea kutoa mafunzo kwa watengenezaji wa kahawa kwenye migahawa na hoteli, wale wanaitwa baristas, ili kuhakikisha wanatengeneza kahawa nzuri ambayo wanywaji wakinywa watavutiwa, iwe kwenye viwango bora. Unajua kahawa, wale wanaotumia kahawa iko ya mtindo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapeleka mafunzo hayo ili wajue kutengeneza, ili waweze kuwavutia watu wengi kunywa. Lakini pia tunafanya kazi ya kubuni na kutengeneza migahawa inayotembea kwa kutumia pikipiki za miguu mitatu ambazo zinatumika kuuza kahawa katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko. Mpango huu upo kupitia Wizara ya Kilimo, na wakati wote mtaanza kuona migahawa hii ikiwa inazunguka. Tunafanya kazi ya kuendesha mafunzo ya utayarishaji wa kahawa kwa wauza kahawa wa mitaani na vijiweni. Tukikutana nao, kuna timu ya wataalamu ambao wanapita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kahawa yetu nyingi tunaitegemea kwa ajili ya kuisafirisha nje ya nchi. Na ningependa niwape taarifa kidogo kwamba kahawa kama zao ambalo linachangia pato la taifa kwa kuingiza fedha nyingi za kigeni. Naomba hapa niwape takwimu chache zinazoonyesha mauzo ya kahawa kwa miaka 4 iliyopita, ambayo tumeshuhudia kuongezeka kwa mauzo ya kahawa na thamani ikilinganishwa na miaka ya nyuma ambayo wastani wa mauzo yalikuwa kama tani 50,000 ya kahawa safi. Sasa kwa mwaka 2021-22 kiasi cha tani ambacho tuliuza cha kahawa ilikuwa tani 66,543. Hizi zilitupatia kama dola za Marekani milioni 204 na 194,355. Ilipofika mwaka 2022-23 kwenye ule msimu tukaongeza tukafika tani 82,491, ikatuwezesha kupata dola za Marekani milioni 235.6. 2023-24 Na penyewe kidogo kulikuwa kuna changamoto, tukashuka kidogo, lakini tulifika tani 69,366 na tukapata kama dola milioni 196. Mwaka 2024-25 mauzo yetu ya kahawa ya nje ni tani 66,680 na tunatarajia mauzo ya dola za Marekani milioni 300.9. Kwa hiyo hayo ni mauzo na hizo ni taarifa ambazo nimeona pia niwape namna ambavyo pamoja na jitihada zetu za kuboresha zao la kahawa, lakini pia tunafanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunapata masoko ya uhakika yaliyoko nje ya nchi, wakulima wetu wapate fedha na tuweze kunufaika na fedha za kigeni ambazo tunazihitaji sana. Sasa ndugu zangu, nimeongea kwa kirefu na kwa utuo kuhusiana na kahawa na yaliyojiri baada ya mkutano, samahani, na yaliyojiri baada ya mkutano wa kahawa uliofanyika hapa nchini kwetu. Naomba nimalizie kwa kuwapa taarifa juu ya mikutano ambayo inaendelea kule Dodoma